Imagine this is Collo, this is Triza and this is Mitchelle. Alafu harelate na yoyote hapo na anakaa kwa nyumba moja. Hakuna mtu mwenye relate naye. Unajua bibi urelatingi naye. Huyo ni sawa, mta connect hivyo. Mmeoana mta. Lakini sasa mtu mnarelate naye ni mtoi. Wewe unaangalia hapo wote ni strangers. Wote wawili ni strangers. Hakuna mtu mnarelate naye. Na unasema it is your family. Which family? Hiyo ni friends.
No.
Jay, wewe kazi yako ni kukaa hapo kucheka huku na huku.
Hakuna kucheka bro.
Hiyo ni wewe, hiyo ni yako. Hiyo ni talent yako ya kucheka.
Ona, kitu hii kwa
Watu
Ah, wewe shuka bana.
Kwa stori zingine.
Wewe ndio unaendea juu umenunua credit less.
Si wewe si mimi ndio nilinunua kwanza.
Uliweka less ya nini? Ah, wewe wewe endea bana.
Kwani hutaki kufanya kazi yoyote? Aleta.
Ah, Ruke.
It's me.
Rada bro.
Poa sana, ni aje? Bana nasikia mnateta, nini shida ni nini?
Ufiti. Bundles bana.
Eh?
Ah, tulikuwa na check hii content yako hii hiki kimovie.
Ehe. Ehe.
Alafu sasa tukiwatch kimovie bando zikakatika.
Ehe.
Bana jo.
Katikati. Hiyo ndio issue.
Eh. Bana huyu msee hataki kuendea.
Si mimi ndio nilinunua kwanza.
Inakatia. Okay, hatufai kuvurugana. Very simple. Uko na unatumia line gani bro?
Safi.
Safi.
Yeah.
Unatumia safi. Simple. Ingia kwa M-Pesa yako. It's very simple.
Kiasi bro.
Hmm?
Kiasi.
Very simple bro.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Yeah. Paybill.
Yeah. Eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke huyu msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit nakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, una like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
Aha. Kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio. Tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Hello guys, manze, it's True K TV. Na sitaongea zaidi manze, niko na the two guys in the house. Mr. Vicky, I guess nimekufanyia venye umehitaji. So, Collo, niaje bro?
Niko poa.
Uko poa? Aha. Kiongozi, unaweza weka simu yako kiasi tu tafadhali, tuzungumze moja mbili.
Nimeweka.
Ukae tu vizuri basi. Eh? Kila mtu amechoka hapa ndugu yangu. Mi unaona macho yangu venye inakaa, nimechoka mbaya sana. Eh? Mr. Vicky? Yeah, okay, here is Mr. Collins. At least nataka tuongee tu manzi, tuachane na hii uadui mingi. Eh? Hii ati kukosana kosana, kubishana bishana. Tuongee kiwatu wazima manzi. Juu kesho hatujui, sisi wenyewe ndo tutasaidiana, tutajengana bana. Mr. Collo. Bana, hebu gotea nini hapa na Vicky tuanze maneno. Hmm?
Sijagoteana bado.
Umeniita nigoteane na ama tuongee nini?
Bado.
Nikuja kusalimiana ama kuongea?
Eh? Au.
Kwanza huyu bwana amechelewa. Tulimpatia 15 minutes, amekaa sijui ni 30.
Ai.
You're testing my patience. Ala.
Ah, ashafika. Hata kama amechukua 1 hour ashafika. Unaona?
Sawa.
Haya, Collo. Bwana Vicky hapa kwa sababu unaona hamtaki kuzungumza nyinyi wote. Bwana Vicky hapa ana request. Ana request kama venye nimekwambia kwa simu. Mfanye DNA.
DNA.
Yeah. Unaonaje?
Mi sijisikii na DNA, sitaki hata. Mi sitaki DNA.
Reason.
Mitchelle ni wangu. Hivyo tu. Yeah, hakuna vitu mingi tunataka kuharibu pesa tukienda DNA. What for?
Pesa inaharibiwa ni yako ama? Ha?
Wewe kuna kitu utatoa. Mimi mmenileta kwa hii picture saa hii, I have to complete whatever it is. Siwezi kuwa nimetoka kwenye nimetoka, I come here na nirudi bure. Unaona? Whatever this is, ni kitu serious. It's something serious. Na siwezi just overlook ati nimekuja, oh, ilikuwa tufanye DNA. Juzi alikuwa for the DNA. Leo amebadilisha mawazo. Hizi siku hatujapatana what transpired. Sielewi. Unaona?
Okay, bwana Kolo. Collins. Nini unaweza niambia ama unaweza ambia bwana Vicky hapa reason ya kukataa DNA ni kama gani?
Because mimi nasema tu sitaki DNA, sijisikii nayo. So akitaka DNA aende na mtu anaweza enda nayo. Yeah. Michelle mali yako anasoma. So yeye ametulia, amesha catch up na mali yako. So mi sioni mbona nimchukue tena tukuje na hizi story za DNA ya nini. Yeye atafute mali aliacha mtoto wake. Mtoto wake si Michelle.
Niangalie aje ndugu yangu.
Juzi tu. Juzi kakinuka hapa. Ilikuwa tukuje tupatane sijui watatu, three of us tukafanya. Sasa hii amechange mind.
Pesa imeisha.
Unajua hatuwezi enda question time hivi.
Unaona pesa imeisha, unaweza kuongea Kiswahili.
Achana na mapesa kuisha anza kuongea Kiswahili. Na nimejishusha kwa level yako ndio unielewe. Unasikia? Ndio ulikuwa una complain sana.
Anaweza ongea English, naweza elewa tu.
So, siko sure kama utaelewa.
Just speak English.
Okay guys, tusiargue.
Juu juzi tukiongea ulikuwa unasema, nikiongea English unasema ulikuwa unasema story ya
Tuongee tu pole.
Cheki Jay.
DNA.
Mimi nimeamua kutulia na sitaki maneno mingi na nimeamua kutulia, niendelee na maisha yangu. Na hii story ya DNA anasema oh DNA DNA, hiyo ni yake. Mimi hakuna mtoto naenda kutoa kwa shule nimsumbue ati anakuja kufanya DNA. If kama anaona ni ngumu sana, serikali si iko, atafute serikali. Mimi ndio nimemlea na ni mtoto wangu. Na ananiitanga daddy hata vile nimeenda kumtembelea juzi, ananiita daddy. Na ameshanizoea, so mimi sioni DNA gani tutataka kuharibia wakati. Bwana, chukua hiyo pesa weka kwa mfuko ama uende utafute nayo kitu ya kufanya nayo. Unaweza nunua hata nayo shamba. Uendelee na maisha yako. Mimi achana na maisha yangu na familia yangu. Hivyo ndio naweza sema Jay.
Unajua Director J, sijui nini mnapanga hapa. Because mimi since nikam huwa nakwanga tu side yangu peke yangu. I'm alone. Unaona? So, sijamaliza kuongea.
Zi. Lakini utanisingizia basi nikusikize.
Mimi sijakusingizia, sijamaliza kuongea.
Okay.
Unaona? Story ya DNA si ati atolewe kwa shule or whatever. Ni sample ichukuliwe yake, sample ya this anasema ni babake, the alleged sire, mimi mwenye alimsire, the alleged sasa mimi. Tukafanya hiyo kitu. Ni samples. Hakuna mtu anatolewa kwa shule. For information kama hujui, hakuna mtu anatolewa kwa shule. Si kwa shule. Hata mimi kwanza I will not come into her life kwanza kama sijui kama ananihusu. Unaona? Hanijui. You understand? So mimi sitaingia kwa life yake kama hanihusu. As in kama sijamaliza kuongea.
Ah, Kolo. Oh, pole.
Unaona sasa? Hivi ndo nasema.
Nilikuwa namuuliza swali, the same same swali.
Mimi nasema hiyo, nasema sitaingia kwa life yake. Juu kama mimi si baba yake na hanijui, hata hanijua, unaona? But sasa kama itatokea kama mimi na tunahusiana naye.
Ngoja kidogo.
Unaona? I have to.
Vicky kuna kiherehere ya kuenda DNA. Na ukipata mtoto si wako,
Okay, maybe hukuwa hapa, director aliniuliza hiyo swali, nikasema hiyo time ikifika ndio nitajua what I'll do.
utafanya nini?
Unaona?
Sasa acha nikusavie tu time.
For now, msinisavie time.
Acha nikusavie time, nikusavie pesa.
Wewe huwezi nisavia time. Wewe huwezi nisavia time.
Sawa. Ongea.
Huwezi nisavia time.
Ongea baba.
Mimi nimejisavia time nikakuja hapa. Si wewe umenisavia time ukanileta hapa.
Sawa.
Unafaa uelewe hivyo. Kitu iko ni hiyo. Hii test lazima tufanye.
Juu mimi I was living on my own. Whatever family anasema ako nayo ilianza hii mishemishe hii rabsha rabsha zote mpaka I came into the picture, unaona? Mimi sikuwa najua anything. Wangetaka kukania familia yake hawange raise hizi issue. Wataje Viki Viki Viki. Unaona? Hii anasema sasa anataka sijui familia yake. Huwezi kuwa umeshapiga step unaenda umeshafika kwa bafu. Hii ni maji. Ushatolea nguo. Umefika hivi unataka tena unavaa nguo unatoka unaenda. Hiyo ni nini? Once ushatoa nguo kwa bafu, ingia. Chukua shower, toka. Maliza kenye umeanza, unaona? That's my point.
So, sawa. Nakuget.
Na it has to be neat. Si ati mimi nitakuwa peke yangu nikijaribu jaribu. Unaona?
Mi asiseme sikumwambia. Najaribu kusave pesa yake.
Okay, Kolo, nikuulize reason ya kukataa DNA ni gani? Kama okay, unajua
Hana reason. Unamuuliza reason hii mara ya tatu namuuliza swali.
Mimi
ndio mimi nataka
Anasema tu hataki.
sitaki maneno mingi.
Unaona sasa?
Mimi sitaki maneno mingi.
kwa sababu mimi for the first time acha ni side na Vicky nasemanga hapa na sidingi na wewe. Nikuulize hii swali. Hmm? Hatutoi mtoto shule. Ni samples zitachukuliwa pale tu peke yake. Unaona?
Sawa, endeni mchukue.
Unafaa kuwa hapo pia wewe. Si unasema wewe ni baba yake sasa?
Sasa unasema ana insist.
Ati anakuita daddy.
Me I'm not ready for okay, kwa hivi basi.
Si mambo na kuinsist.
Mwende mchukue sample mahali mtachukua.
No, one thing unafaa kujua ni Bwana Vicky hapa, hata kama mtoto anapatikana si wako. Hata kama ita happen mtoto aende na yeye, ni lazima akulipe hizo time zote umemlea. Unaona?
Mimi sitaki kulipwa. Sitaki kulipwa. Unaona? Mimi wacha nikwambie hiyo kulea mtoto mpaka mahali amefika, hata alipe milioni ngapi, haitaleta ile the sacrifice nili make. Unaona? Na vile mtoto amenizoea, anajua mimi Kolo ndio babake. Kwa kila kitu yake, ID yake, everything jina yangu. So mimi sioni reason why Vicky anakuja. Okay, uko na pesa ndio ni sawa. Na ukipata mtoto sio wako.
Unajua sijui mna reason aje. Inaweza kuwa jina ya ID ni yako, jina ya birth ni yako.
Na ndio maana acha ni reason. Tulia ni reason.
Mimi sitaki kujua.
Ndio maana nasema, ndio maana ngoja.
Sitaki kujua. Unajua as much as jina ni yake na nini na hii damu ina flow kwa veins za mtoi ni yangu. Hakuna kitu unafanya. Kuna ile bond biological huwezi break. At some point in life, huu mtoto atakuja kujua yenyewe this is not my father. Kuna mahali tu hawata click. Unaona? Atakuwa na feel kuna something is missing, something is lacking. Unaona? So hizi ni vitu tunafaa kusort mapema.
Exactly vile umesema.
Na mimi sikujileta hapa.
Atakaa na wewe aseme huyu si baba yangu. Huyu si baba yangu.
No, that's why nataka to prove saa hii tujue who is who, niachane na yeye.
Huyu si yule baba yangu ndio. Okay, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Unaona? Na kama ni wangu hata kama sijamlea, tukipatana hivi obvious tuta click tu definitely. Damu ni nzito obvious. Hata wewe unajua.
Sawa, damu iendelee kuwa mzito. Au ngoja damu kuwa mzito, utapatana na yeye.
Hey.
Nimejaribu kuwa reasonable leo, ni reason kama mtu lakini anaanza kuongea upuzi.
Okay, fanya hivi. Iko hivi, iko hivi.
Hakuna kitu unafikiria bwana.
Cause
Hakuna kitu unafikiria.
sawa, acha niongee basi. Acha niongee.
Do whatever you're just saying in field, hakuna kitu unasema.
Ni sawa, acha niongee. Acha niongee kwa hivi basi. Anataka DNA? Ni sawa. Anataka kulipa na pesa yake? Ni sawa. Zikienda mimi si yuko. Mimi najaribu tu kusaidia. Endelea na hiyo kiherehere, ninaipenda sana. Utakuwa na kiherehere sana.
Nani anakuambia leo?
Uende ulipie upate mtoto si wako. Mimi nitakuwa hapa hapa.
Mimi sikujileta hapa, unasikia?
Nitakuwa hapa hapa nikikuangalia you.
That your so called family ndio imenileta kwa hii mix.
Wanasemanga mwenye anacheka wa mwisho ndo anacheka vizuri.
Unasikia?
Sasa hivi unacheka. Umeniita majina, nimepata vita, nimemuita sijui handicapped,
Mimi na wewe tushavurugana.
sijui physically challenging. Ni sawa.
Mimi na wewe tushai fight. Wewe una fight nao watu wako unasema ni close friends and families.
Ni sawa, ni sawa. Mimi sina
As in bado vita iko tu kwa familia yako na unaniambia ati you want to bring your family together.
familia yako familia okay, sasa huwajui.
It is still your family.
Sasa huwajui, sasa ulikuwa unawapea.
Na niyo familia yako ndio imenileta hapa. Mimi sikujileta hapa. You should remember that.
Imagine anasema asema juu yao nao ndo walimfeed wakati alikuwa na ulikuwa na hunger.
Mimi sitaki kujua niliendanga.
Zenye kutu ilikushika hadi hao tu.
Nilitoka kwa picha.
Nilitoka kwa picha mimi.
Hao tu unadharau saa hii.
Guys, tuache kuargue. Tuongee tu vizuri.
Unaweza kutolea kutu.
Mimi nilitoka kwa picha.
Unaweza kutolea kutu kama si Luisa.
Kutoka kutu aje.
Eh, so tulia.
Nani alitolewa? Wewe una kutu wewe ni iron.
Relax. Relax. Wacha tufanye hivi. Anataka DNA.
Eh,
If DNA ndio umeinsist sana. Sawa.
Unafaa kukua hapo, that's my point.
Ni sawa nitakuwa. Hiyo tu nitakuwa.
So when are we doing this?
Wewe ndio mwenye pesa.
Wewe ndo mwenye mtoto. Uko naye unajua kwenye umemweka.
Sasa
So hata pesa ikue
okay.
mwenye pesa aende ulete daktari.
na sikia. Hata kama pesa iko na sample hakuna ya mtoi, hakuna kitu tunafanya.
Bro, hakuna kitu nani.
So wewe ndo uta organize venye sample utapata.
Hautakuwa unani order round kwa mtoto yangu. Hautakuwa unani order round.
Hauko sure, alleged, alleged.
You are not going to. Acha ikuwe alleged.
Alleged.
Alleged. Wacha ikuwe. We.
Wewe utasikia aje umekaa na mtu hiyo miaka yote. Mtu alikuja akakusaliti huku nje anasema you want to build your family.
Ite amesema.
Na kumbe your family is not your family.
Aseme ni siku gani because tuna waste time.
Imagine this is Collo, this is Triza and this is Michelle. Alafu harelate na yoyote hapo na anakaa kwa nyumba moja. Hakuna mtu mwenye relate naye. Unajua bibi urelatingi naye. Huyo ni sawa, mta connect hivyo. Mmeoana lakini sasa mtu mnarelate naye ni mtoi. Wewe unaangalia hapo wote ni strangers. Wote wawili ni strangers. Hakuna mtu mnarelate naye. Na unasema it is your family. Which family? Hiyo ni friends
Asi bro, siku hizi unaongea Kiswahili.
and fellow countrymen.
Siku hizi tunakanyaga Kiswahili ka shit.
Ndio nimekwambia nimeshuka level yako ndio unielewe.
Endelea kushuka, tunaendelea. Yaani Mungu anakuwa faithful. You know God is faithful.
Eh, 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 eh.
Kama zashuka hiyo level anaongea Kiswahili na mimi ni sawa. Wenyewe Mungu ni faithful and the same same God atakuwa faithful kwa story ya Michelle. Hakuna shida, mimi sina shida.
Mimi sijasema niko na shida pia mimi.
Mimi nimeamua kuachana na hizo. Mimi sina shida na wewe. Si kupenda kwako.
Unajua kitu inanibamba na nyinyi, no.
Wacha nikwambie, mmoja Jay, wewe kazi yako ni kukaa hapa kucheka huku na huku.
Hakuna kucheka bro.
Hiyo ni wewe, hiyo ni yako, hiyo ni talent yako ya kucheka.
Ona, kitu iko ubaya wako ni like hapa najaribu kuwasikiza, mna reason ka watoto nyi wote.
Watu wacha iko hivi.
Acha tu niseme tu kweli.
Sawa, ni sawa, naona cheka.
Eh?
So nani ndo mtoto sasa?
Juu saizi kitu simple. Simple. Tufanye tu kama ni DNA tumalize.
Si ndio tunamweleza.
Mtoto apatikane ni wako, very simple.
Nimemkataza amekataa.
Ama apatikane ni wako, very simple.
Nimemwambia yeye ndo mwenye pesa. Mr. Money, tunafanya lini?
Anasema hana shida, anasema hana shida. Kwani mimi niko na shida? Mimi pia sina shida.
Mr. Money, tunafanya lini DNA?
Nimekwambia wewe ndio uko na mtoi. Everything is ready.
Eh,
So wewe utaorganize wenyewe sample ya mtoi itakama.
sawa.
Juu mimi sitaki kutokezea kwa life yake na bado sijui kama nahusika.
Ukisikia mimi daktari nitaleta sample. Usijali.
You provide.
If kama huwezi leta daktari achana nayo. Mimi sina haraka.
Shule ilikuwa ya bure.
Sina shida na
Juzi tu hata Gumbaru saa hii unaweza afford.
endelea hivyo.
Reason kama mtu mzima bwana.
So wewe siku utakuwa ready, utakuwa wewe sasa wewe ni mtu mzima, mimi ni mtoto mdogo, ni sawa.
Wewe uta provide Michelle akuja sample ichukuliwe. Unasikia? Mimi siwezi onana naye saa hii.
Tuna argue nini hapa? Nini tuna argue? Aseme ni date ni gani? Acha kuongea vitu mingi, oh sawa.
Nimekwambia I am ready anytime.
So useme tarehe, tarehe.
Unasikia? Tarehe aje nimekwambia ndo kuna mtoi. Wewe uta provide mtoi sample ichukuliwe. Kwani nini uelewi hapo?
Je, aelewe nini? Nikisema tarehe, si aseme tu tarehe na mimi nilete mtoto ama nini aelewe?
Okay. Fanya simple. Sema date. Sema tu date yenye unataka, yeye alete mtoto. Ama unataka aje?
Ndio arguing with a fool, unaanza kuwa mjinga pia wewe.
I will fool my foot.
Hey, your foot.
Nonsense.
See, it's your foot.
You know, ni sawa, wacha ikuwe my foot because kitu mimi nashangaa vile unakanyaga Kiswahili.
It's not mine.
Wataka kusema vile kufanya fool ukue Kiswahili unakanyaga Kiswahili. Mimi.
Kwa hivyo watu wamesoma wajui Kiswahili, si ndio?
My friend, let me tell you something.
Sikia sasa.
You just say a date.
Ndio nakwambia this guy hakuna kitu ananiambia.
No, let him set a date.
Gumbaru ni free. As in mimi tumekuja hapa story ya DNA, yana anaona story ya Kiswahili.
Okay, it's fine. It's fine, it's fine. Let him set a date. Lakini don't cry.
Hata pia umeanza kuongea Kizungu.
Don't cry.
I see.
Usijaribu kulia.
Eh, eh, eh.
Mimi sina shida. Unajua mimi vitu nimeshapitia na sasa hii nimeachia tu Mungu. Wacha Mungu afanye vitu zake.
Wewe umeshindwa.
I don't have any. Mimi sina kuomba.
Wewe umeshindwa.
Ukipenda ukuje kuja, ukipenda uchukue mtoto, but hapo kwa mtoto ngoja kwanza. Tutafanya nini kwanza DNA?
At least hapo
Okay.
Na result itoke.
we are on the same page. At least hapo we are on the same page.
Hey, result itoke.
Na wewe ndio utachoose kila kitu. Usiseme ati mimi nilienda nikabribe daktari oh.
But
Hiyo story nyingine test tutachukua sample, wewe ndio utaorganize hii ingine.
Okay, daktari nani organize ama mimi mwenyewe niwatafutie?
don't dare blame.
Mimi sitakublame.
Hakuna siku yenye, yaani hakuna kitu yenye itakuwa tamu kama nikisikia Vicky, the child is not yours. Hey, hey.
Na ukisikia
Yaani na hii kiburi yote. Yaani hiyo siku utaongea Kijaluo hapo ndio hiyo lugha unapenda kuongea ile ya Kijaluo siku utaongea.
Alafu ikiturn out tofauti.
Ikitana tofauti. Then tutaona kitakufanya because mimi angalia, mimi sitakubali.
That's what I said. Si ndivyo ndo nilisema? So mnakuja tu mnakuja kwa point yangu. Tutajua tutafanya after.
I won't accept that. But wait, acha tufanye hivi. Umeniita hapa juu ya DNA. Si ndio?
Yeah, include.
Ni sawa. Ni sawa. DNA itafanywa.
So tumeagree kwa hivyo.
But for last time, wacha nikupee another last chance. Are you ready for this?
So I think me come from all the way nimetoka nikuje nisikuwe ready.
Kwa DNA si mtoto ati pesa kidogo na nini?
Kitu naona this guy kwanza alianza kiepa hepa. Sasa kuniweka nikaa mimi ndio siko ready.
Okay, sawa.
Acha kujificha nyuma yangu bana. Wewe kama uko ready ni wewe. Plus unajua wewe mimi kitu nimeona kwa leo naogopa heartbreak. Unaona mimi sijakuwa na mtu hii. Unaona? Yeye ndiye amelea mtu hii, anajua mashida zote amepitia.
So, ati okay, ngoja.
Bado naongea, tulia. Relax.
Sawa, Mr. English. Mr. English.
Relax.
Hey. Sawa.
Yeye ndiye amekuwa na mtu hii so mimi hata ikiturn out mtu si wangu, mimi sita feel venye hata feel ikiturn out si wake. You understand? Because mimi sikuwa najua, unaona? Hao watu wake ndo walinileta kwa hiyo nani hiyo mix. So mwambie wewe, maana acha nikutume kama messenger yako hapo najua, lakini mwambie mimi niko ready.
Okay, it's fine. Sawa. But mimi kitu najua. Tutafanya DNA. Tutaza kwa wake ama yangu. But jua tu kando na hiyo kuna sheria, my dear friend. Kuna sheria.
Hata mimi najua kuna sheria.
So tukutane. Tukutane after result ya DNA. Yeah. Tutakuwa tumekaa tu hapa hapa. Result ikitolewa, sijui itakuwa imetolewa aje, but mimi najua mmoja wetu atakuwa anacheka ama analia. Hiyo tu.
At least sasa ndio nasikia akiongea kama mtu mzima.
But ni sawa.
Mmoja wetu atakuwa unaona sasa.
Hiyo tu ninataka. Then mshentaleta. Samples zitakam.
Mimi sitaki kuonana naye saa hii. Si saa hii.
Hiyo siku chungu usianze kuongea, usianze kuspeak in tongue. Itakuwa English itakuwa inapotea, Kiswahili basi uanze ku speak in tongue.
Hata Kikisii nitajua hiyo siku.
Tulia, wacha hiyo siku ifike.
Na nakwambia na pia hiyo siku ukifind out kwamba wenye unaita familia mrelate hata na mmoja.
Because wewe umeona umepata pesa, oh no, umeona kuna pesa, so madhara imekuwa mingi.
Acha hiyo tongues unasema.
Mimi sina shida, wewe endelea kukuwa na pesa yako, that's yours.
Hakuna cha madharau.
But mimi nangoja after result. Mwenye anacheka wa mwisho ndio anacheka smart ama anacheka vizuri. But ni sawa, you laugh now.
You are so confident itakuwa ni wewe ndio unacheka wa mwisho. You never know.
Nimekuja tu because ya respect ya Jay na issue yake na kunisupport, amesimama na mimi wakati ilikuwa nini. That's the reason why nimekaa hapa.
Mimi sitaki kujua hiyo story zote.
Na no, maana nakwambia.
Hiyo gospel yote, hiyo gospel yote unakuletea mimi si hainihusu.
Ndio maana nakwambia. Nakwambia hivi. Nakwambia hivi, ukuwe na najua inakuuma, lakini iko hivi.
Oh.
Iko hivi tu.
Nini inauma?
Wacha tumalize.
Kuna kitu inauma.
Wacha tumalize historia nini? Tuweze kuongea mingi bana. Wacha nisikie.
Wewe ndio unaongea mingi.
Sasa usikie kitu nasema.
Umesema tu unajirudia. Story tumalize story ya dini tumalize. Ni results tunangojea. What else? Unashinda ukijirudia ukijirudia ukijirudia. Ama unasikia umeongea sentence iko na depth sana.
Asante.
Ni kitu shallow unaongea. Hakuna kitu ya maana unasema. Ni ile tu unashinda ukirepeat. So uko na kitu kingine ya kuongea ama?
Sawa, umemaliza.
Umemaliza? Kwa heri.
Umemaliza, nakuuliza wewe umemaliza?
Hey, wazee, bana control show yangu ni eh?
Haiko hivi, si tumemaliza hivi.
Eh? So mnasemanga bye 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 ya nini hapa?
Kitu iko ni hiyo tu hivyo.
Kitu simple. Okay, Mr. Vicky.
One week from now.
One week from now. Today is on
Si mlikuwa mnataka one week from now.
Wednesday. Ah no, today is on Sunday. Good. Today is
Nipatia ample time.
One week.
Organize venye ata organize. Tukipatana tunamaliza hii test.
Tunaenda hosi gani ama tutaplan hapo? Tutaplan.
Tutajua. Nitakuwa nimekwambia by then.
Na hakuna hosi, hakuna wewe tusilete hosi, huyu asilete hosi, mimi ndo nitaleta.
Okay. Ni sawa, haina shida.
Sawa.
Ni sawa.
Mimi sina shida nayo.
Okay.
Kila kitu ikuwe fair.
Kila kitu ikuwe fair.
Mm.
Eh. Unajua
Tunaambiwa Kiswahili, Kiswahili. Kwani nadhani sijui Kiswahili, brother?
Je, umemaliza?
okay, I guess hakuna haja tuongee vitu mingi. So kuna haja niwaache hapa mwanze kurushanisha mdomo hapo mmeshtukiana, sitaki vita hapa. So guys, tunatafuta hosi sasa. Si ndio? Kuanzia saa hizi, right?
Mhm.
Yeah, tunatafuta hosi kuanzia saa hizi. Na tunataka tu clear deal. Yeah. Hii story iishe tu once and for all. As in story ya Vicky tuweke kando, story ya Collins tuweke kando. Tujue tumebakisha nani na nani na nani zinaendelea. Otherwise, asanteni sana kwa kutrust True K TV. Wote wenye mmekuwa mkini inbox mkinielezea shida zenu. Yeah. It's becoming big, big and big mazee. Shukran sana mazee. Tunaenda far. Wenye mnazidi kutusupport, tuna appreciate sana. Yeah mazee, tunachapa job hadi saa ingine hadi late hours. Already almost saa 7. Yeah, but lazima tuchape kazi, lazima kila kitu ikuwe fiti. Shukran na mzidi kuleta hizo stories mazee. Tutaangalia hizo, hatutambui kama unasikia boma yako inakusumbua miaka 10 years, 20 years. Acha tutafute ukweli ndani yake. Sooner tutaleta ma counselors hapa watakuja wengi na it's becoming big. So usikose kufinya hicho kidude. Subscribe. Thank you. On Kenya. One love.